Oh, Shem.
Habari yako Shemi?
Njema, vipi na wewe?
Nashukuru. Samahani, Faa nimemkuta?
Yeah, yupo ndani.
Sawa, kanitie.
Samahani Shem. Naweza kuongea na wewe?
Sawa.
Ila samahani kama itakuwa nimekukosea. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani nikisema mwanamke mzuri namaanisha kweli wewe ni mrembo. Yaani Mungu amekupa vyote, hajakunyima. Kuanzia shepu hadi sura. Yaani kila mwanaume ambaye amekamilika kwa maana ya rijali, basi unaweza kumshawishi kwa vyovyote vile. Bahati kubwa katika haya maisha ni mimi siku moja kupata mwanamke ambaye ana sifa zako wewe. Na naamini mwanamke mwenyewe ndio wewe.
Nashukuru kwa kunisifia. Lakini Shemi, unapata wapi ujasiri wa kunitamkia hayo maneno ya kunitongoza, ilhali unajua kwamba mke wako wewe na mimi ni marafiki, tena vipenzi?
Oh. Hapana, sijakutongoza. Nakusifia mama. Vizuri visifiwe, vibaya vilaaniwe. Sasa nakupa maua yako. Wewe ni mzuri sana.
Sawa. Kwa hiyo lengo lako hasa ni nini?
Ikitokea nimepata bahati ya kuwa na wewe, basi sitafanya makosa. Nitabeba nafasi na sifa ya Feitoto. Si unamjua Feitoto? Akipata nafasi anapiga shuti moja, goli. Hapa sio mahala salama pa kuzungumza hizi habari. Sasa naomba kama hutojali, nipe angalau namba yako ya simu tu.
Mimi nitakupa namba yake ya simu ninayo. Yaani wewe mwanaume upewe nini tena wewe? Huna hata haya. Basi kote umeona uje ufanye hapa kwenye uwanja wangu kwangu. Unataka nini mwanamume wewe? Utosheki. Huna hata respect na mkeo.